Staki Kazi kwanza, unajua ni kitu ambacho ukimwambia mtu ana pause kwanza, nafikiria huyu mtu kwa nini anasema sitaki kazi. Nimesema sitaki kazi kwa sababu zifuatazo. Unajua Tanzania kwa mwaka takriban vijana 600,000 wanaingia kwenye soko la ajira, na soko lenyewe linaweza kuchukua takriban vijana 30,000 mpaka 50,000. Kwa hiyo kuna karibuni vijana 500,000 nao wanakosa ajira. Kwa hiyo ajira kumbe ni kitu ambacho hakipo Tanzania, ni kitu finyu sana. Sasa kwa nini vijana wengi wanatumia muda mwingi kuwaza kuhusiana na kazi? Hapa nikimaanisha kazi ya kuajiriwa. Tulivyokuwa chuo, ukiwa mwaka wa tatu, walimu wanaanza kuambia kwamba mmeweza kuandika CV, umeanza kutafuta connection. Ukienda nyumbani, baba yako mama yako anakuambia andika CV, piga simu, zungusha bahasha. Kwa hiyo hivyo ndio vile ambavyo tumejengwa. Kwa mwisho wa siku unakuta vijana wengi wanaingia katika frustration baada ya kuja katika uhalisia. Sasa kama nilivyosema, soko ni finyu, linachukua vijana wachache sana. Tena mostly labda wale wenye elimu ya juu na wanaopata kazi nzuri ni wachache. Wengine wanatokea kufanya kazi za kubabaisha babaisha tu. Wengine wengi form 4, form 6 wanakosa kabisa ajira. Lakini nikagundua kwamba hakuna mtu au utaratibu ambao unawaandaa vijana kuelewa kwamba hii ni karne ya kujiajiri wenyewe, ni karne ya kutengeneza ajira wenyewe, kwa sababu uhalisia ndio huo. Kwa hiyo wimbo wangu wa Staki Kazi lengo lake kubwa ni kubadilisha mtizamo au kubadilisha fikra za vijana vile ambavyo wanafikiria na kuhusiana na ajira. Kwa hiyo Staki Kazi ni wimbo wa kuleta mapinduzi ya fikra. Tufikiri namna mtizamo wa kijamii juu ya ajira ubadilike sasa. Ni wakati wa vijana kufikiria kwamba unawezaje kutengeneza ajira. Ni wakati kama umemaliza chuo ufikirie unawezaje kutengeneza ajira. Of course mimi watu nawapenda na watu maarufu naamini duniani watu ambao walifanya kitu kwa ajili ya jamii. Imagine mtu kama Steve Jobs angetaka kuajiriwa. Leo ameajiri mabilioni ya watu. Watu wengi wanaajiriwa kupitia ubunifu wa Steve Jobs. Vipi Bill Gates angetaka kuajiriwa? Vipi owner wa Bongo5 angetaka kuajiriwa? Ajira ngapi leo zisingekuwepo? Vipi watu kama Mengi Bakhresa wote wangetaka kuajiriwa? Kwa hiyo watu wengi wangekosa nafasi. Kwa hiyo Staki Kazi ni wimbo wa kuhamasisha ubunifu na wimbo wa kuhamasisha tutengeneze ajira, tujiajiri lakini tutengeneze ajira. Ndio maana nimesema sitafuti kazi, nataka nitafutwe na wanaotafuta kazi. Alafu pili, nimejaribu kuonyesha kwamba ukiangalia, ukisikiza verse ya kwanza nimejaribu kuonyesha pia mapungufu ya kuajiriwa. Kama anasema kazi ni mpaka wa akili yako, mpaka ufukuzwe kazi ndio ugundue kipaji chako. Kimaanisha kwamba kuna watu alikuwa labda anafanya kazi sehemu fulani, kazi kaenda wrong, ile ajira inapopotea utamuona anafanya mambo mengi kwa nguvu nyingi, ana effort nyingi mpaka unashangaa, unasema huyu mtu kumbe ana uwezo wa kufanya mambo haya 1 2 3 4 5. Sasa kwa nini alikuwa ameingia katika kile kifungo kwa muda mrefu? Unanisoma? Na kuna watu wengi pia wanafanya kazi kama wanatumikia mishahara, hawafanyi kile wanachokipenda kwa ile fear tu ya kuogopa maisha, kuogopa kulipa kodi. Lakini kumbe kuna vitu wanavipenda na wangeweza kuvifanya, wangeenjoy hata kufanya mpaka usiku wa manane, na wangeweza kutengeneza uwanja mkubwa, wangebadilisha dunia. Lakini kwa sababu ya ile fear, ule uoga, wamejikuta wameingia kwenye vifungo ambavyo vimeua talent zao nyingi. Ndio maana huo mstari unasema kazi ni mpaka wa akili yako, mpaka ufukuzwe kazi ndio ugundue kipaji chako. Kuna mstari pia unasema ajira itakulinda, toa veti, sihitaji kulindwa mimi sio mtoto wa geti. Of course hii nimepiga picha nilipozaliwa mimi, sina daraja mbili. Mimi nimezaliwa Uswahilini ambapo watu wengi hawana certificate, watu wengi hawana CV. Kwa hiyo ukienda kule ukiwaambia ajira ni kama unawatenga. Kwa hiyo ule ni mstari kwa ajili yao. Ajira itakulinda, toa veti, sihitaji kulindwa mimi sio mtoto wa geti. Mtoto wa geti nikimaanisha ni mtu ambaye amepata opportunity labda kupata shule nzuri, ana nyumbani kwa wazazi wake wana connection, kwa hiyo at the end of the day anaweza akapata sehemu akajisikisha. Lakini kuna kule nilikotoka mimi vijana wengi hawana hiyo, hawakuwa ndoto zao sio hiyo. Kwa hiyo ni kama kuambia kwamba it's possible, unaweza ukafanya we mwenyewe. Kwa hiyo Staki Kazi ni movement ya vijana kujiajiri, ni movement ya vijana kutokuogopa maisha na kuacha ndoto zao na kwenda kutumikia baadhi ya vitu tu kwa sababu upate mshahara, kulipa kodi na nini, kwa kuhofia labda kile ambacho wangekifanya kitawalipa. Kwa hiyo Staki Kazi is a movement, ni mabadiliko ya fikra. Nikki wa Pili featuring G Nako and Ben Pol. Production and Real. You know what it is. Nikki wa Pili anapokuja kwenye mic na kwenye beat waga sikosei. Kazi ndio hiyo.
Tarehe 13 namaanisha Jumanne ijayo itakuwa live hapa Bongo5 kwenye radio na mitandao sehemu zote itakuwa live, na utaweza kuipata, kuisikia na kutafakari kile ambacho nimekiongea. Je, nimekimaanisha kwenye mistari? Nikki wa Pili kutoka Weusi, niko hapa Bongo5.